Tumekutana kama serikali katika ngazi ya makatibu wakuu ili kuweza kupanga mikakati ya namna ya kupambana na ugonjwa wa malaria na mbu waenezao malaria hapa nchini. Jambo hili linahusisha sekta mbalimbali na hivyo makatibu wakuu kutoka sekta zote tumekutana leo. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mfumo mzuri wa namna ya kupambana na malaria hapa nchini ili kuweza kuokoa nguvu kazi ya taifa letu, lakini vile rasilimali zinazotumika kwa ajili ya kutibu malaria nchini. Tunaamini kwamba tunapokuwa na taifa ambalo halina malaria, tunaweza kuongeza tija katika uchumi na kuleta maendeleo kwa haraka katika nchi yetu. Kwa hivyo nitoe wito kwa makatibu wakuu, kwa wadau wote ambao tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu ili tuweze kupambana na ugonjwa wa malaria, lakini na vile vile mbu waenezao malaria nchini kwetu. Lakini pia nitoe wito kwa jamii kuendelea kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunapambana na mbu waenezao malaria katika maeneo yetu, katika nyumba zetu, katika kaya zetu, lakini vile vile kuendelea kutoa elimu na kushirikishana afua mbalimbali ambazo zinahakikisha kwamba tunapambana na malaria nchini kwetu. Tunaamini kwamba Tanzania bila malaria inawezekana.
Tumepiga hatua kubwa katika kupunguza malaria na sasa maambukizi ya malaria yanaonyesha kwamba tuko asilimia 8.1. Huko nyuma ilikuwa ni zaidi ya mara mbili ya hii ambayo tunayozungumza. Kwa hiyo tumepunguza kwa kiasi kikubwa, lakini pia tumeweza kupunguza vifo kwa zaidi ya asilimia 70 na sasa kutoka mwaka 2015 na sasa tunatembea kwenye vifo 3,600 kwa mwaka. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwamba tumeweza kupunguza vifo kwa kiasi hicho, lakini bado vifo ni vifo tu. Kuna maambukizi bado ya malaria na yanaleta madhara makubwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza mikakati. Mikakati hii inaenda mpaka kwenye ngazi ya jamii, lakini kila wizara, kila sekta inatakiwa kushiriki kwa namna yake ili kuangalia ni namna gani bora katika kutimiza malengo yake inaweza nayo ikawa ni chachu katika kupunguza zaidi maambukizi ya malaria. Tukumbuke maambukizi ya malaria yanatokana na mdudu mbu ambaye anazaliana kwenye sehemu ambapo kuna vyanzo vya maji. Yeye basi vimelea vya malaria huwa anakuwa katika mwili wake, na akishakuja akamuuma mtu, basi vile vimelea vinamfikia mtu. Kwa hiyo katika shughuli zetu za kiwanadamu katika sehemu mbalimbali, uchimbaji wa mabwawa, ujenzi na masuala mengine yote, wa jinsi gani tunatupa takataka zetu, tunaweza kuweka kiasi fulani cha maji ambacho kinaweza kuwa ni chanzo kikubwa cha kuzaliana kwa mbu ambaye anabeba vimelea vya malaria. Kwa hiyo tumekuja kwenye kikao hiki hapa leo kukaa chini ya wizara, ofisi ya waziri mkuu, kuangalia namna bora ya sekta mbalimbali zinaweza kushiriki katika kupambana na malaria ili hatimaye Tanzania iwe ni sehemu salama kwa kuondoa ugonjwa huu ambao unaua sana na unapunguza nguvu kazi ya Watanzania na watu wote duniani. Ni kwamba katika ile mikoa ambayo kuna maambukizi makubwa ya malaria, kama ulivyosema, mkoa kwa mfano wa Tabora, mkoa wa Mtwara na mingine kama ya Kigoma, Kagera kule, mikoa hii inakuwa na afua mbalimbali ikiwamo ile afua za kupambana na mbu kutoka kwenye mazalia yake, lakini kuhakikisha kwamba kunakuwa na unyunyuziaji wa ukoko kwenye majumba ya watu, matumizi ya chandarua, lakini pia wale wanaopatikana kwamba tayari wana ugonjwa wa malaria kuhakikisha wanapata tiba stahiki ili wasije wakatengeneza mzunguko mwingine wa wadudu wa malaria kuwarudia mbu. Kwa hiyo hizo ni afua mbalimbali ambazo tumeziweka na katika kufanya kazi katika sekta mbalimbali, hii itatuwezesha sana kupambana na huyu mdudu hasa kwenye yale maeneo ambayo bado yana malaria makubwa zaidi.
Sisi kama wadau tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Afya katika kutoa technical support kwenye mambo mbalimbali yanayohusiana na malaria. Moja ya mambo ambayo tumekuwa tukitoa technical support ni udhibiti wa mbu kwa maana ya vector control, lakini vile vile kutoa support kwenye masuala mazima ya surveillance, monitoring and evaluation pamoja na case management. Ukiacha hayo ambayo yamekuwa ni afua ambazo ni kuu zinazotekelezwa mara kwa mara kwa kipindi cha muda mrefu, sasa hivi pia tumejikita shughuli zetu kwenye kusupport issues za multisectoral initiative. Tumeamua kuanzisha afua hii muhimu Tukiona kabisa kwamba ugonjwa wa malaria nchini sio ugonjwa unaosababishwa na Wizara ya Afya au sio ugonjwa ambao ni jukumu la Wizara ya Afya katika kutokomeza, bali kwa pamoja kwa sekta tofauti tofauti, sekta ya madini, ujenzi, kilimo, education na kadhalika, wana jukumu la moja kwa moja kabisa katika kusaidia kutokomeza ugonjwa wa malaria, kwa sababu wizara hizo wamekuwa ni visababishi wa kuongeza mazalia ya mbu kwa namna moja au nyingine, wakiwa wanafanya shughuli zao ambazo ni za kwa nia njema, lakini wamekuwa wakileta madhara katika environment kwa ujumla. Hivyo tumeona ni vyema tukiwashirikisha ili kwa pamoja tuweze kujua namna ambavyo tunaweza tuka mitigate ugonjwa huu wa malaria na kuutokomeza kabisa nchini.